Za muda huu na karibuni tena kwenye mkutano katika orodha ya mikutano yetu kuelekea michezo ya ligi kuu ya NBC, na leo tutakuwa na mkutano mmoja ambao ni kuelekea mchezo namba 106 wa ligi kuu ya NBC kati ya Azam FC dhidi ya Dodoma Jiji kutoka kule Dodoma. Azam ni kutoka maeneo ya Chamazi kule nje kidogo ya Dar es Salaam. Mchezo huu utachezwa kuanzia majira ya saa 1 usiku kesho Ijumaa Februari 4, 2022. Tunaanza na wageni ambao ni Dodoma Jiji, na hapa mbele yenu tuna kocha msaidizi Renatus Mayunga ambaye atazungumza vile ambavyo Dodoma Jiji imejiandaa kwenda kuivaa Azam FC hapo kesho, lakini tuna captain Emmanuel Martin na yeye anawakilisha wachezaji wenzake katika kuelezea kile ambacho wachezaji wamekifanya kwenye uwanja wa mazoezi kwa ajili ya kupata matokeo chanya kwenye mchezo huo wa kesho. Moja kwa moja tumpe nafasi sasa Renatus ili aweze kuzungumza nanyi. Karibu sana coach.
Asante sana. Ya, napenda kwanza tusalimiane habari za mchana. Mimi naitwa Renatus Mayunga Shija, kama nilivyotambulishwa, ni mwalimu msaidizi wa timu ya Dodoma Jiji. Tumefika jana mida ya jioni baada ya kufanya training asubuhi, tukajipanga kwa safari kuja kucheza na Azam. Tuna mechi kesho na Azam. Tunajua ni mechi ngumu, lakini napenda kusema jambo moja tu. Last game tumecheza nyumbani, tumepoteza dhidi ya Geita kwenye Premier League na Kagera Sugar kwenye Premier League. Sasa tumekuja kwenye mechi tena ya Premier, ingawa tulipata ushindi kwenye Azam Sports Federation dhidi ya Sumbawanga United, lakini mechi za ligi na FA ziko tofauti kabisa, na hasa tunacheza ugenini dhidi ya Azam. Kikosi cha kwetu kiko vizuri mpaka hivi sasa, hatuna majeruhi na wachezaji wote kisaikolojia tumewaandaa vizuri.
Asante mwalimu kwa ufafanuzi wa awali, na sasa ni wakati wa wanahabari kuuliza maswali. Karibuni sana, na nitaomba tafadhali usogee hapa karibu kabisa hapa ili uweze kusikika vema. Karibuni wanahabari kwa ajili ya maswali kwa coach Shija. Kabla hajakaa hapa aliniambia waambie waandae maswali ya kutosha, na naamini mmeandaa ya kutosha. Karibu sana Priska, karibu hapa. Karibu hapa kwangu.
Kocha, hongera kwa majukumu lakini pole vile vile.
Naam. Asante sana.
Sawa, nafikiri unakwenda kukutana na Azam ambayo tumeona hivi karibuni na yenyewe imekuwa timu ambayo inafanya vizuri sana baada ya mabadiliko ya benchi la ufundi.
Naam.
Wachezaji waliokuwa majeruhi kwa Azam wamerejea kikosini. Maana yake timu itakuwa na nguvu na mwalimu ana machaguo mengi zaidi dhidi ya Dodoma Jiji.
Kweli.
Mnawakosa wachezaji gani ambao unadhani inaweza ikawa ni sababu kwa nyie kushindwa kupata alama tatu dhidi ya Azam, ama mnakwenda na full squad na pengine labda mbinu za kiukocha na ualimu ndizo ambazo zitakazoamua mchezo wa kesho?
Ya, nashukuru kwa swali lako. Kikubwa tunawakosa wachezaji wawili, Anwari Jabiri ambaye amekuwa suspended pamoja na goalkeeper Masaranga. Lakini kwa ujumla unachosema ni kweli, Azam ana improve day after day. Mwalimu aliyeingia, kikubwa anachokiona amebuild sana confidence kwa player waweze kudisplay kile ambacho wanacho ili timu ipate matokeo. Lakini vile vile kuna kitu kwa Azam kinaonekana kiko tofauti, hasa namna ya uchezaji kwenye zone ya midfield na attacking. Mwalimu amekiboresha sana. Sisi kama Dodoma Jiji na modern football inavyohitaji, unajua huwezi kwenda kucheza na mpinzani bila kumstudy. Kuna vitu tumevistudy, tumeviona vizuri kwa Azam na kuna vitu tumeona ni mapungufu ya kwao. Vile vya mapungufu si ndio tutadili navyo sana. Timu yao ni nzuri kwa sasa hivi, inaenda inaboreka, lakini ya kwetu vile vile inaboreka. Kuna kitu tumekiongeza. Naamini kama ulivyoniuliza, tactics ndio zitaamua zaidi mchezo kwenye game ya kesho. Naamini hivi kwamba mbinu za uchezaji baina ya timu ya kwangu Dodoma Jiji na Azam ndio zita decide nani atakuwa winner wa game. Nashukuru kwa swali lako.
Asante, bila shaka Priska umejibiwa vizuri eh? Ya, swali la pili. Kabisa, swali la pili, karibu sana. Karibu sana, karibu sana.
Coach, Tunazungumzia Dodoma Jiji ambayo kwenye michezo mitatu imekwisha haijapata alama tatu.
Naam. Naam.
Na imeconcede mabao takriban 7, kitu ambacho sio kizuri sana kwenye timu ambayo inapambania kuwepo kwenye nafasi za juu.
Sawa sawa.
Mmehakikisha vipi kesho mnazuia kuconcede mabao, lakini mnakutana pia na timu ambayo ina rate nzuri ya ufungaji kwenye ligi kutoa Young Africans?
Sawa sawa.
Karibu.
Asante sana. Ni kweli tumeconcede 7 goals kwenye game tatu. Tumefungwa hapa Dar es Salaam na Yanga goli 4-0. Tumedraw na Geita 1-1. Tumekuja kupoteza dhidi ya Kagera Sugar goli 2. Kwa hiyo kihesabu magoli ni mengi. Kwa takwimu za kimchezo unaona kabisa upande wa defense ya Dodoma Jiji haiko vizuri, na ndipo tulipoanzia. Pale ambapo unaangukia ndio unabidi uanzie pale, kwamba problem kubwa ya kwetu iko kwenye defending, ndio tulianza kuisolve. Na defending sio ya madefender peke yake, maana yake kuanzia up front kwa striker, zone ya midfield, defenders pamoja na goalkeeper kulikuwa na weakness. Kwa ujumla unapata sasa ile collective ya team ina problem kwenye defending. Tulifanyia kazi sana hiyo, na tumeona Azam last game amecheza ugenini dhidi ya Prison kashinda goli 4. Rate ya kwake ya kuscore iko vizuri. Kwa hiyo kile ambacho sisi tunadili nacho na ndio tudili nacho sana kwenye defending, kwamba kama hawa Azam ni bora kwenye scoring, basi lazima tuzuie kwenye scoring ya kwao. Lakini vile vile na wao wana weakness ambayo siwezi kuitaja hapa, huenda kesho mkaiona weakness yao. Nafikiri nimekujibu vizuri eh? Okay.
Yes, amekiri umemjibu vizuri, na nikaribishe swali la tatu. Swali la tatu. Sawa, naona umeeleza vema mwalimu, wameridhika. Lakini mimi nimalize kwa kukueleza kwamba washabiki wengi wa Dodoma Jiji sasa hivi wanakutazama kupitia Azam TV. Labda ungependa wasikie nini kutoka kwako muda huu?
Okay, nashukuru sana. Kwanza tunapenda ku apologize kwa washabiki wa kwetu, tuwaombe msamaha kwa yote yaliyotokea, sababu wao wanapenda furaha na sisi kazi yetu kuwapa furaha. Hawajafurahi muda mrefu, na kesho wanakuja kwa wingi kutoka Dodoma kuja kutupa support. Napenda tuendelee kupendana kwenye hali zote. Wakati tunaingia kwenye mazingira magumu, wao wawe sehemu ya kututia moyo sisi, ili na sisi tuone wapi tunapotea, turudi kwenye njia. Na vile vile tunapenda kuwapa amani moyoni, waje waifurahie timu yao. Bado.